Inazidi hata uprofesa, maana hii ni ex cathedra, inatoka kitini kwa mkuu wa fikra, kwa mkuu wa fikra. Na nashukuru sana kwamba miaka mingi hiyo iliyopita, leo tuna revisit kitu kilichotokea kileta maumivu makubwa sana, kileta upotevu wa maisha na kadhalika, ambayo si tabia ya nchi yetu. Tumepitia maafa makubwa sana katika nchi hii katika vipindi mbalimbali, lakini huwa tunaona faraja kubwa sana katika kujifanya tumesahau. Na tunasema tugange yajayo, wakati tunajua kwamba hata yaliyopita ni ndwele. Bila kuyaganga hayo wala huwezi kujua huku unakokwenda utakwendaje. Kutukumbusha hili ni jambo muhimu sana, kwamba yale ambayo tumeyapitia, ambayo yametuathiri, yametupa majonzi makubwa, yametupa tabu, tuyarudie na tuyaangalie vizuri, tusijifanye hamnazo. Nimesikia Profesa Kabudi akisema unasema kama wanajifanya hamnazo, ya wanaonekana kama hamnazo, akiwa na maana kwamba kama vile hawana akili za kutosha. Hapana, hamnazo Kiswahili maana yake ni kuona kitu unakiona, unakitambua, halafu unajifanya hukioni. Hiyo ndio kujifanya hamnazo. Tunajifanya hamnazo na kitu tunakiona kimetendeka, kimetuathiri, lakini tunasema kwamba tugange yajayo. Na mambo mawili makubwa nadhani nazingatia ni takeaways na kuna nazo. Mojawapo ni hilo la kutukumbusha tulikopita, lakini la pili ni umuhimu wa katiba. Na nadhani amesema Profesa Majamba hapa kwamba wahusika wako humu humu, watu walioanzisha mchakato wa katiba alafu wakaufuata barabarani wakaukanyaga kanyaga, wamo humu humu, siwataji. Lakini tusiwe na kinyongo sana, tuseme kama huni Rwekaza ametusaidia, ametufungulia njia hiyo, sasa tuendelee huko. Tunahitaji katiba mpya, na lengo kubwa liwe ni kupunguza madaraka ya huyu mtu ambaye ni imperial president, na tupunguze hii sakata zima la MV Bukoba linatuonyesha nini? Kwamba Mwalimu Nyerere pamoja na ukuu wake wote na utukufu wake, kwa kweli na huo haupunguki kwa sababu ya makosa kama haya, angepata ushauri na akausikiliza, labda MV Bukoba isingetokea. Lakini kwa sababu ya imperial presidency, rais ambaye anawasikiliza mawaziri wake, anawaita mawaziri 20 na ngapi sijui wanakaa pale, halafu anawapiga lecture, halafu na wao wanazungumza, anawaangalia, anaweza atakuwa ana doodle, anachora chora kwenye kijikaratasi wala hasikilizi, halafu anawaambia nendeni, katika siku hizi tatu zinazokuja nitakupeni maamuzi yangu. Sasa wa nini wote wale mawaziri wote 30 wa nini? Si wangekaa nyumbani ukawa unawapelekea text message ya mambo ulioamua, kuliko kutumia hela nyingi sana na magari ya gharama na nini, eti ni mawaziri. Kumbe ni mawaziri magarasa tu, ni washauri, ni washauri wa rais ambaye halazimiki kuwasikiliza. Hiyo kazi yote ya nini? Nakushukuru sana Profesa Mukandala, nakushukuru sana kwa sababu umetupa lecture moja ambayo ni magisterial na inatakiwa ifanyiwe kazi sasa huko tuendako. Asanteni sana.
Asante. Naitwa Bakari Machum, natokea Mwananchi Communications. Na mimi niungane na waliotangulia kuzungumza kupongeza sana Profesa Mukandala kwa wasilisho linalofikirisha. Katika mapendekezo yako ya mwisho umezungumzia mapendekezo kwenye sehemu ya dola na soko. Kuna kitu ambacho